Kama gari ikae hapo, hakuna kazi utafanya.
Naam, tusalie katika suala hilo la kero ya mafuta kwamba wamiliki wa matatu wameitishia kusitisha shughuli za usafiri kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Hii ni kufuatia kuongezwa kwa bei za mafuta na mamlaka ya EPRA. Chama cha wamiliki wa matatu kimewaagiza waendeshaji wote wa matatu kupandisha mara moja nauli za usafiri wa umma kwa asilimia 50 kama hatua ya kulipiza kisasi dhidi ya ahadi ya serikali ya Kenya Kwanza ambazo hazijatekelezwa.
Organizations from all transport organizations countrywide, we've decided from Monday we are going to down our tools to make sure that the government is going to listen to us, because what they've done, they've not consulted, and we believe that the common mwananchi is going to suffer. So we don't want to make the common mwananchi to suffer.
We are urging all our investors in the public transport that effective immediately, we are increasing our fares by 50%. So all the SACCOs are now advised to proceed with the hike of the fares so that we are cushioned.
Like this government to tell us whether they have forgotten that diesel drives this economy. I've wanted to ask the chairman of the Boda Boda Association if they have motorbikes that run on paraffin, so that we know why suddenly paraffin has become cheaper than all other fuel. Now let me inform the public that the people who use paraffin are your politicians, your government officials, and others who fly around this country, not boda bodas. So it is obvious the reason why.